Msiba huu tumekuwa nao kwa muda mwingi uliopita. Tumekuwa ni watu wenye kulalamika lakini tusio na msaada. Tumekuwa ni watu wa kuahidiwa lakini utekelezaji hamna. Na wakati mwingine sisi tunapokutwa na dhahama kama hii, kinachotokea ni kwamba tunakuwa tumetengeneza chai kwa watu. Mambo haya yametufanya tuishi kama tunaishi utumwani, tunaishi kama watu tusiothaminiwa, ni kwa sababu hakuna anayetujali. Msiba huu umeanza muda mrefu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nakumbuka kwenye ujio wa Waziri Mkuu katika kata hii ya Malolo, msiba huu ulikuwepo na tulikuwa tayari kuufikisha mbele ya Waziri Mkuu, lakini matokeo yake tuliambuliwa kukamatwa na kwenda kufichwa mahakamani, na aliyekumbwa na hilo ni mimi mwenyewe tu nisifikishe ile kero na maumivu tunayoyapata. Maisha yetu sisi ni wakulima, tunategemea tusomeshe kupitia kilimo, lakini kila tunachokilima basi umekuwa ni mradi wa wachache, kwa sababu mifugo inaruhusiwa ili watu waharibie mazao na hatimaye watu hao wapate kuwaneemesha wachache ambao.
Iti sawa wakulima na wafugaji, sio. Hapa ni kati ya mhalifu kama mhalifu mwingine. Ni tabia ambayo haivumiliki hata kidogo. Hawa ni wahalifu, wala tusiliweke eti ni wakulima na wafugaji. Hakuna. Kwani wewe mwalimu ni mkulima? Naam? Hao ni wahalifu OCD. La kusikitisha ni kwamba mtendaji wetu wa kijiji amepewa taarifa kwamba bana wewe tunakuja kumkamata fulani na fulani. Mtendaji akanyanyua simu akawapigia rafiki zake wale, bana jamaa leo anakuja, hebu kimbieni wa Malolo A. Sio wewe mzee, naona una vibrate taratibu hapo. Mtendaji wa Malolo A, C, A, C, B, sijui. Hapo kuna mtendaji wa kijiji tena hapo. Naam? Mtendaji wa kijiji kazi yake ni mlinzi wa amani. Lakini ameacha kazi yake ya ulinzi wa amani, amekuwa mlinzi wa kuchapa walimu wangu. Kazi ninayo. Na hii kazi imepata Mnyamwezi mzee. Wala usijali. Sisi tumeshaanza kuwachukulia hatua. Kazi ya kwanza tuliyompa mtendaji wa kijiji cha Malolo A ni kuwatafuta rafiki zake.